Wa Global TV hapa msibani nimekutana na mmoja kati ya watangazaji mashuhuri sana kutoka Clouds FM, anaitwa B Twanga na B Dozen, na ameshiriki kwenye msiba kwa namna moja au nyingine. Kwanza pole kwa msiba.
Asante sana, pole na wewe pia mzee wangu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa na yeye ndo anatoa, lakini jina lake lazima liendelee kuabudiwa kama ilivyo kawaida.
Amen, amen.
Twangala, nitaka ni kidogo kusikia jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu, na kwa sababu ulibahatika kufanya naye kazi pale ukiwa EFM, vile ambavyo pia ulipata taarifa ya kifo chake kwa ufupi.
Taarifa ya kifo chake niliiona kwenye social media jana usiku na ilinishtusha sana, so ikabidi nitake kuthibitisha. Ilipostiwa kwenye page ya Maulid Kitenge. Sikumpata Maulid, kwa hiyo nikampigia kwa che wa EFM akaniambia yes brother amefariki dunia. Ilinishtua sana sababu sikujua kama anaumwa ama nini, lakini nilivyoambiwa kwamba ni ghafla, unajua tena binadamu unashtuka. Lakini kifo chake kimenigusa sana sababu ni mtu ambaye aliipenda industry kwa sisi ambaye tumepata bahati ya kufanya naye kazi, na ni mtu ambaye anapenda watu wafanye kazi, ni mtu ambaye yuko on time, ni mtu ambaye atakwambia ukweli pale unapokosea, atakwambia umefanya vizuri pale unapofanya vizuri. Ni mchapakazi, always on time. Watu wa EFM na TV wanaelewa ukichelewa kwenye kikao inakuwaje. Lakini ni mtu pia aliyependa wafanyakazi wakue. Alikuwa anasisitiza sana kila siku, fanya kazi lakini usiishie tu hapo, fanya na vitu vingine ukue, ili baadaye na wewe uwe mtu fulani. Ali insist sana kwenye hilo. So tumepoteza pia kiungo muhimu sana kwenye industry. Unajua wasanii wanakuaga na mambo yao ya kugombana gombana na masuluhisho mengi alikuwa anayafanya sana. Ukiwauliza watu ambayo nafikiri itakuwa labda ni personal sana, lakini watu ambao wameshawasuluhisha kwenye migogoro yao wananielewa. Na ni mtu pia ambaye alipenda mabadiliko makubwa especially kwenye performance za wasanii na nini. Sababu nilikuwa naye pale ofisini kipindi nipo EFM na TVE, kwa hiyo nilikuwa nafahamu jinsi ambavyo alikuwa anataka tulete mabadiliko kwenye industry kwa kiasi gani. Yeah.
Wakati unaingia EFM pale na umekutana naye mara ya kwanza kama sasa bosi wako, unakikumbuka kitu gani ambacho anakuachia B Dozen kama alama kwenye industry hii ambayo unahudumu wewe kwa muda mrefu?
Saa nyingine kusema vitu ambavyo mtu amefanya wakati hayupo tena alafu hukuwahi kumwambia, I feel like kama nilikosea, lakini Ssebo ni mmoja kati ya watu ambao walinishape sana kwenye corporate industry. Alikuwa anaenda na mimi kwenye vikao vingi sana vikubwa, amenikutanisha na watu wengi sana wakubwa, na hiyo imenijenga kwa namna moja ama nyingine. Ssebo, popote pale ambapo upo, tunaamini unaweza ukanisikia. Na kushukuru kwa hilo. Ni watu wachache sana wenye moyo wa hivyo, especially mkiwa kwenye level moja ambayo anaweza kukushika mkono kukupeleka sehemu nyingine ili ukutane na watu wengine ambao yeye huwa anakutana nao ili na wewe uweze kukua zaidi. So nafikiri unanielewa nikisema hivyo. So kwangu mimi alikuwa ni mwalimu mzuri sana kwenye corporate industry.
B Dozen ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa na watu wengi wanatamani kuwa kama wewe, lakini heshima, kuipenda kazi yako ni moja ya silaha yako, inawezekana ikawa ni kubwa sana. Tunafahamu kwamba Ssebo alianzia kipindi hicho tunamsikia kuanzia East Africa, tukaja kumsikia Magic, tukaja kumsikia tena EFM, akaja kuwa bosi pale na vitu kama hivyo. Unadhani sisi vijana wa sasa hivi ambao tupo kwenye industry, kuna kitu gani ambacho tukichukue kutoka kwa marehemu ambacho alikifanya enzi za uhai wake na tuishi nacho kwenye kazi hii ambayo tunaifanya?
Consistency kwanza. Alafu Ssebo ni mtu ambaye alikuwa anaipenda sana kazi yake na time kilikuwa ni kitu cha kwake muhimu sana. Cha pili kudeliver. Sawa, umepewa nafasi then umeona, kwa sababu yeye alikuwa anaangalia pia, okay, umefanya kazi nzuri, je, imeleta pesa? Umeshanielewa? Kwa hiyo alikuwa anasisitiza sana, na pia swala la kuwa on time. Alikuwa ni mtu ambaye anataka sana watu wawe on time na huo unajua current issues. Ssebo unaweza kukutana naye tu ghafla akakuuliza hivi Iran na Israel kunaendelea kitu gani? Sio kwamba ni mwalimu, ila anataka kujua uelewa wako kama uko kwenye media ni jinsi gani ambavyo hivi vitu inabidi vikuhusu, hata kama unafanya entertainment na nini. Kwa alikuwa anataka watu wajifunze kila siku.
Na by the way, EFM na TV, natoa siri, ukiingia kwenye kikao vipi pale, Ssebo anaweza akaja kuja na maswali tu, anauliza maswali. Sasa usipojua ni kama unajichoresha mbele za watu, da, kumbe hata ili mimi sijui, yani unajua zile. So ilikuwa inafanya watu wawe updated all the time. Yeah, hayo ni mambo muhimu sana ambayo nimejifunza kutoka kwake.
Neno lako kwa msiba huu mkubwa ambao umetukuta kwenye industry, tumepoteza mtu wa namna gani?
Kwanza niwape pole sana EFM na TVE na industry kwa ujumla. Tumepoteza moja kati ya kiungo muhimu sana kwenye entertainment. Unajua Ssebo hakuwa ni mtu mwenye, yani tuseme a base kwenye media labda TVE na EFM peke yake. Ssebo anaweza nikafanya kitu kwenye radio akanipigia simu akaniambia hapo umechemka baba, umechemka, alafu anacheka sana, au nimepost kwenye social media pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliipenda industry na alikuwa anataka industry iende mbali zaidi. Tumepoteza mtu ambaye pia alikuwa kiunganishi mzuri wa soko lenyewe pamoja na wadau wake, yani clients, makampuni na nini, yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.